Mimi nimelala pale sebuleni, katukuta tumelala, basi wengine si tumelala. Baadaye sisi wawili tukashtuka. Tulivyoshtuka sisi tukaona huyu mtoto huyu anahangaika, tukasema je, anahangaika kwa sababu gani? Akafungua pazia akarudi mara ya kwanza, ya pili akarudi, ya tatu ndo akaja kumchukua. Sasa ndo tukasikia yuko ameshampeleka kitandani, anambaka, ameweka fimbo hapo na silaha zake hapo. Silaha ilikuwa iko silaha nani, kisu. Ndo akanatutishia sisi hapo wakati anambaka huyo mtoto ili tusifike hapo, lakini tumesikia mtoto anafanyaje, kwamba analia. Kati ya 14 15 hivi, kwa maana ni mfupi. Arefuki wala nini, ana miaka nyingi umri wake. Alafu yeye anadai kwamba amechezewa mara mbili kubakwa, amebakwa mara mbili. Imeishia hapo.
Alibakwa akiwa hapa hapa au alibakwa
Alibakiwa hapa hapa.
wewe wakati huu ulikuwa
Mimi kuna kipindi mara ya kwanza nilikuwa sipo. Nilienda nyumbani mwezi wa 10 kwenda kumwangalia bibi yangu anaumwa na miaka 2. Mwaka jana nilienda na mwaka huu nilienda mwezi wa 10. Nikaenda kumaliza wiki moja nikarudi. Niliwaacha watoto wako hapa wenyewe na baba yao. Kwa hiyo nilikuwa sipo mimi. Huyu aliyekuja sasa akabakwa hii mara ya mwisho hii ni mtoto wa tano, wa nne walichezewa wakati mimi sipo. Nilikuwa nyumbani. Nilienda kumwangalia bibi yangu mzaa mama yangu, alikuwa anaumwa. Anaumwaga tu mara kwa mara, niseme ana miaka 2 anaumwa. Watoto walinieleza kwamba tunasumbuliwa na baba yetu. Nikamwambia anawasumbua kufuatana na nini? Akasema anatubaka kwa sababu anakunywa pombe, anakuja kututimua hapa nyumbani, kutufukuza sisi. Anatutafuta mmoja mmoja. Mmoja abaki alale naye kumbaka
Kwa usiku kwa mchana?
kwa usiku, amtafuti kwa mchana, kwa usiku. Niliwayaga kuipeleka kule huko nani kwa barozi. Barozi anaelewa na mwenyekiti anaelewa. Kuna kipindi mwaka juzi tulienda mpaka kwenye kituo cha polisi. Tulipofika kwenye kituo cha polisi mwaka juzi, mtoto huyo alikunywaga pombe mmoja akamchukua, akaja amelewa hapa.
Mzee ndiye alikunywa mtoto?
Mzee alikunywaga akanikuta mimi na watoto hapa, nimekula nimemaliza, nimekaa hapa na watoto muda wa saa 2, akaja. Akawahi mapema, hajachelewa, akaja. Alipofika hapa akatukuta tuko hapa, haya tunataka tuingie tulale, tumeshakula chakula. Akaja. Akaja amelewa. Kufika mkuta huyu mtoto yuko alikuwa ametoka chooni huku, akafika kwa hapa. Saa hiyo hiyo tu ndo akamchukua akamvuta, akampeleka wapi? Huku njiani pale. Jioni jioni muda wa saa 2 hiyo hiyo akamvuta. Alipomvuta wale wakaka wakawa hawajaenda nyumbani. Wako wapi? Wako tu hapa wamebana. So wamemwona amelewa, akabana. Sasa akamchukua huyo mtoto akaanza kufanyaje? Kumbaka hapa. Ndio akatokezea wale wa baba. Akaanza kusema kwa nini anambaka huyu mtoto? Akamwambia huyo mtoto, wewe kwa nini mko na baba yako hapa mnalala mnafanya nini hapa? Basi akawakamata. Walivyowakamata huyo mtoto wakawa wamemchukua. Hana nguo wala nini. Akaenda kwa jirani yangu hapa hapa chini, akaenda kulala hapo. Alivyolala bila kujua mimi. Alivyoenda kulala bila kujua mimi, mimi nikaendelea kumtafuta hiyo usiku ya hiyo tukio. Nikaendelea kumtafuta. Nilivyomtafuta hiyo usiku yote hiyo, wakati wamemchukua hawa baba bila mimi kujua amekimbilia wapi, nimrudishe nyumbani ili niendelee kwenda kutafuta kupeleka taarifa kule kwa barozi na ofisini.
Tulikuwa tumelala chumbani, akanifuata, alinikuta mimi nimelala mwanzoni, akaja akanifinya shingo, akaniambia amka njoo, sijaamka. Akaja akanirudia mara ya pili tena, akaniambia amka unifuate, sijaamka. Akainua fimbo, akaja akainua fimbo akanichapa fimbo tatu, ndio nikaamka nikasimama. Niliposimama Nikawa nimesimama tu hapo chumbani, akaja akanifuata akanishika mkono akanirudisha kitandani, ndo akanifanyia hivyo mara tatu.
Mara tatu.
Eh.
Siku hiyo tulikuwaga huku nyumbani, babangu akatoka kijijini akatukuta tumelala, akaja akaniambia twende tukalale huku kitandani, nikakataa. Mara ya mwisho ndo akaja kunivuta ndo akanivutia kitandani mara mbili.
Mara mbili.
Eh.
Kwa kweli hili jambo mimi limeniuma, limeniingia moyoni. Kwa kitendo hiki sisi wamama tunafanya kudharaulika sana. Baba kumwingilia watoto zaidi ya watano ni kitu kibaya sana. Tena ni watoto wake wa kuwazaa yeye mwenyewe. Kuna watoto wa mama mkubwa na watoto wa huyo mama anaishi naye mpaka dakika hii. Yaani kitu ni kibaya, ni kibaya. Na yule mama naye tuseme sijui na sisi wamama wenyewe ni wapotovu wa akili. Angesema kwenye serikali ili serikali imsaidie, lakini sasa ameliachilia tangia enzi hizo mpaka leo. Maana kitu kimeisha kuwa ni kama kimezoeleka kwa kila siku, yani zaidi ya miaka 4 5 labda.
Unawasa nini wakina mama?
Na waasa wakina mama tuwe imara kuhusu watoto wetu, tuwaonye. Wakiona jambo kama hili waseme, wasiendelee kulificha. Hata kama anakatwa panga ni bora aseme ili tuweze kulikanya kitu cha namna hii, tukikataze kabisa kabisa kabisa.
Nasema huyo baba, yani ningekuta anapigwa mawe, hata mimi ningetupa, kwa sababu ilituuma sana. Ametudhalilisha vya kutosha kweli. Baba kuwarudia watu wanawe si jambo la laana kabisa.
Unadhani
Laana, kitu ambacho kinasikitisha jamii.
kwa
Yaani ni balaa eti. Kikwetu ni mbaya sana. Mbaya mbaya.
Kwa unaiambiaje serikali?
Kwa kweli naambia serikali ichukue hatua kwa watu wa namna hii, kwa sababu kwa kweli hii inahuzunisha. Ukilinganisha kwamba mtoto ni wa jamii, halafu ni mtu wa kukusaidia, halafu mtu unafanya kitendo cha unyama kama hii, kwa kweli haistahili.
Hii mimi kwa kweli kwa mimi mwenyewe hii ni sintofahamu sana, lakini nikiangalia inawezekana huyu mzee ana laana. Ndugu zake wangekuja labda wanaomfahamu kutokuwa kuna laana ndani, lakini tukisema hata ushirikina, ushirikina hauko aina hii, haupo kabisa. Mimi nakataa, huyu atakuwa tuna laana zake walizozifanya huko au upande wa baba, lakini sio kwamba eti kuna ushirikina anafanya labda kupata hela, hapana. Atakuwa na laana huyu.
Mimi ni mkazi wa hapa Ndaleta. Kwa kweli huyo mzee alichofanya ni tendo la ajabu sana, linatuuma sana, ni mbaya kabisa. Mimi ni kwamba naambia serikali kwamba afungwe kabisa hata miaka 30. Makosa mabaya sana haya.
Mimi naitwa Maulidi la Monoro, mwenyekiti wa kitongoji wa mtaa wa barabarani Ndaleta. Mimi tukio hili jana, askari afande James alikuja, nilikuwa sina taarifa yoyote kuwa kwamba kuna baba moja amebaka watoto 7. Kwa hiyo alipofika basi walienda kumfuata, alikuwa shambani, wakamkamata wamemleta. Nilikutana na mama wa watoto, mama wa kambo, akiwa watoto wake naye wakiwemo, mama mdogo, maana yake ni mke mdogo wa mtuhumiwa Jackson Naiko. Niliongea naye, mama alikubali kwamba ni kweli huyu mzee anafanya hivyo. Mimi nilishindwa kutamka ili asije akanipiga.
Ijumaa Bakari, mwenyekiti wa kijiji cha Ndaleta. Ni kwamba habari hii ambayo inasemwa ya Jackson Ole Tiko ya kubaka watoto wake 6 ni habari ya kweli, na tulishirikiana na jeshi la polisi tukamkamata, na mpaka sasa hivi anashikiliwa na vyombo vya dola kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Kwa hiyo habari kama hii tunaikemea na hatutaifumbia macho. Kwa watu wenye tabia kama hii tunatakiwa wakome, wasiendelee kufanya mambo kama haya.
Hii ndiyo nyumba ya Jackson Naiko, mkazi wa kijiji cha Ndaleta hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, nyumba ambayo ilikuwa inatumika kuwabaka watoto wake wa kike wasiopungua 5, ambapo hadi hivi sasa Jackson amefikishwa katika kituo cha polisi wilaya ya Kiteto kwa tuhuma za ubakaji wa watoto wake 5 aliowazaa wenyewe. Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Nazingua. Subiri.
Wow.
Go Premium
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.